Kijiji cha Muono sehemu ya 17. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 16 tulisha pale ambapo mjomba alikuwa anamuuliza Salama kama mwanaume wa kuolewa naye alikuwa ameshamuona. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 17. Salama alinyanyua uso wake uliojaa aibu na kumwangalia Selunga. Ni kama moyo wake ulikuwa umeshaoza mbele ya Selunga, kwa sababu ile kumwangalia tu, tabasamu mwanana likajengeka usoni mwake na mlipuko wa upendo ukalindima katika moyo wake. Alikuwa anafurahia Salama. Alikuwa anafurahia sana mara baada ya kumuona Selunga. Akainama chini akajichekesha mara baada ya kuitika swali alilokuwa anaulizwa na mjomba wake. Hakukawia, akajinyanyua na kisha kukimbilia ndani huku akiwa anacheka cheka kwa nguvu. Alikuwa na aibu sana Salama. Alikuwa na aibu sana. Wote walikuwepo pale wakaachia matabasamu. Mjomba akamwonyesha ishara Bimshamu kwa aende ndani. Bimshamu akanyanyua pale alipokuwa amekaa na kuelekea chumbani alipokuwa ameenda binti yake Salama. Akaingia ndani na kumkuta ameketi kitandani. Vipi mwali wewe, kulikoni tena umejikimbiza? Bimshamu akamuuliza binti yake huku akiwa mwenye bashasha sambamba na kujikalisha kitandani pembeni na binti yake. Haya niambie, mchumba ndio huyo na tena ni mwalimu. Una bahati sana mwanangu. Bimshamu alizungumza na kumfanya Salama acheke kwa chini. Alikuwa anacheka cheka tu Salama. Alikuwa anacheka cheka tu Salama. Vipi, mbona unajichekesha? Umempenda? Salama akatikisa kichwa huku akiwa ameinamisha uso wake kwa aibu sambamba na kucheka. Bimshamu akabiringita ulimi wake kinywani mwake kwa ishara ya kufurahia jibu lile la mwanae. Akajinyanyua pale kitandani tayari kwa kuondoka. Mama, Salama aliweza kumuita. Bimshamu akamgeukia. Eti mama, kwani huko nikishaolewa naenda kufanya kitu gani? Salama kaliachia swali hilo lililomwacha Bimshamu anacheka. Akarejea tena kukaa pale alipokuwa ameketi awali. Akamtazama binti ule kwa sura ya upendo huku tabasamu likiwa miongoni mwa kumtazama kule. Walikuwa na tabasamu tu. Mwanangu, kabla hujaolewa utafundishwa yote hayo, na ndio maana huwa kuna kufundwa kabla ya ndoa. Kwa hivyo usijali mwanangu, kungu wako atakufundisha. Sawa mama eh? Salama akaitikia kwa kichwa kuonyesha kukubaliana na mama yake. Basi Bimshamu akarejea kule nje kwenye kikao na kurejesha jibu la Selunga kukubaliwa. Mara baada ya jibu hilo, mjomba pamoja na Bimshamu akaingia tena chumbani kuzungumza na Salama kuhusu mahali. Waliingia ndani tena. Alipoitaja mahali aliyokuwa anaitaka kuuzwa nayo, hakukuwa na namna zaidi ya kurejesha majibu kwa Bwana Selunga sambamba na kuongeza kiasi chao kwa ajili ya mambo ya kimila. Tarehe ya ndoa ikapangwa. Taarifa zile za ndoa ya Salama zilimfikia kijana Sele. Sele alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Salama aliyeachwa kikatili mara baada ya dawa za Selunga kufanya kazi kichwani mwa Salama. Aliweza pia kusikia taarifa za ndoa. Taarifa zile zilimuumiza sana, na bila woga alimfuata babake aliyemhakikishia atamuoa Salama kwa ajili ya kumlaumu kwa swala lile. Aliweza kumfuata baba yake. Mzee Lwambo hakuweza kabisa kuzivumilia lawama zile kutoka kwa kijana wake, na hakupenda kabisa kijana ambaye alimuita mrithi wake awe na huzuni itakayompelekea kudhoofisha mwili wake. Hakupenda. Mzee Lwambo akafunga safari moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Bimshamu. Alienda kule nyumbani. Alifunga safari mpaka kwenda kule. Hodi. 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 Alipaza sauti yake iliyotoka kwa ghadhabu nje ya mlango wa Bimshamu. Karibu. Sauti kutokea ndani ikaitika, na muda sio mrefu Bimshamu akatokea. Oh, Mzee Lwambo, karibu sana. Karibu sana mzee. Bimshamu akazungumza kwa akiwa anamwangalia mzee mwenzake yule. Mzee Lwambo usoni alikuwa amefura kwa hasira. Alikuwa amekasirika sana mzee yule. Yaani hivi wewe ni wa kunifanyia mimi hivi kweli? Kauli hiyo iliyotoka kwa jazba na kusababisha chembe chembe za mate ziweze kutoka kinywani mwa mzee Lwambo ilimwacha na maswali lukuki Bimshamu. Alikuwa anajiuliza tu. Ilimwacha na maswali Bimshamu. Unazungumzia nini Lwambo?
Tuliongea nini kuhusu binti yako na kijana wangu? Lakini si nilikwambia kwamba haitawezekana mzee? Kwa nini siwezekane? Mimi sihitaji binti yangu aolewe ndani ya ukoo wako. Sitaki kuisumbua familia yake. Unamaanisha unachosema? Ndiyo. Na ndoa inafungwa hivi karibuni. Mzee Lwambo akamtazama Bimshamu kwa macho ya shari. Alimtazama kwa hasira sana Bimshamu. Na kwa pia kama mkula asipokuadhibu kwa swala hili, basi nitahakikisha mimi nafanya badala yake. Siwezi kabisa kumwacha kijana wangu aumie kisa binti yako. Ni lazima ushiriki maumivu haya. Lwambo alizungumza kwa jazba. Hata Bimshamu naye alionekana kupandisha jazba pia. Wote walikuwa wanavimbiana. Wote walianza kuvimbiana. Sasa na mimi ndo nakwambia kwamba lolote litakalomfikia mkwe wangu ama mwanangu, au lolote litakalotokea kuzuia ndoa hii, basi ama zako ama zangu. Usinitishe, wewe ni mtoto mdogo tu kwangu. Uchawi wenyewe nimekufundisha mwenyewe. Haijalishi. Haijalishi, lakini ndio hivyo nishakwambia. Nasema nitahakikisha mwanangu haumii peke yake. Mzee Lwambo alizungumza huku akiwa anaondoka. Bimshamu alibaki akiwa anamtazama kwa hasira. Walikuwa wanavimbiana tu. Walivimbiana sana Bimshamu pamoja na Mzee Lwambo. Akaingia ndani kwake huku akiwa anasonya sonya tu. Akajifungia ndani ya chumba chake, akachojua nguo zake mwilini mwake, akainamia uvungu wa kitanda. Alipokuja kuinuka alikuwa kabeba kibuyu katika mkono wake. Alibeba kibuyu Bimshamu. Alikuwa amebeba kibuyu, akasimama nacho na kuanza kunuiza maneno aliyokuwa anayajua mwenyewe sambamba na kukizungusha kibuyu hicho kwenye mapaja yake. Alikuwa anazungumza zungumza tu. Kule njiani Mzee Lwambo alipokuwa akipita, ghafla hali ya hewa ikaanza kubadilika. Wingu zito likatanda angani, radi nazo zilikuwa zikiungurumisha anga. Akasimama mzee, bali simama. Huyo atakuwa Bimshamu huyo. Lwambo alizungumza huku akiwa anasimama. Akayafumba macho yake, akasogeza viganja vya mikono yake aliyokuwa ameikusanya pamoja karibu na mdomo wake. Akaanza kunuiza maneno aliyokuwa anayafahamu mwenyewe. Hali hiyo ilikuwa ikizidi kuendelea kubadilika kwa wingu lile kutanda kila eneo. Ghafla ule mchana ukageuka na kuwa usiku. Hali ilibadilika. Lwambo aliendelea kunuiza maneno yale kwa sauti ya chini chini, huku mdomo wake ukizungushwa kwa haraka kutamka maneno hayo. Alipomaliza aliondoa viganja vyake katika mdomo wake na kuanza kurusha mkono wake mithili ya mtu alikuwa anarusha mawe. Alikuwa anarusha tu vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 17 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 18. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin.